Polisi na mashirika ya kijamii wakihofia kwamba huenda hii ikawa sakata kubwa zaidi ya vifo vilivyosababishwa na mafunzo ya itikadi kali za kidini katika historia ya taifa la Kenya. Miili zaidi ya 10 sasa ikifukuliwa, miwili katika kaburi moja la kina kifupi. Kikosi cha maafisa wapatao 100 wakiongozwa na mkurugenzi wa kitengo cha mauaji, mwanapatholojia, maafisa kutoka DCI, idara ya uchunguzi na maafisa wa kawaida, kikiongozwa operesheni hiyo na kukita kambi eneo la Shakahola, Malindi, kaunti ya Kilifi.
Tuko hapa katika kufanya exhumation ya mili ya wale watu ambao walikuwa wamesuspectiwa kwamba wamezikwa hapa. Kama ingekuwa imefanywa kitambo, I believe tungekuwa tumeokoa maisha ya watu wengi. This is massacre. Many Kenyans have died here katika ile kufata dini potovu, dini ambayo ilikuwa inafanya watoto wafunge na baba zao na mama zao.
Wanaharakati wakihofia kwamba huenda idadi ya watu waliozikwa kwenye makaburi hayo ikazidi 100, watoto wadogo wakiwa miongoni mwa watu waliofariki na kuzikwa baada ya kufa wakifunga ili wakutane na Mungu.
Kile tuna suspect na kile tumeona, there are more other graves, more shallow graves ambazo zimespotiwa hapa na DCI, about 58 shallow graves. So what we are looking at is kulingana na vile tumeona katika grave moja unaweza pata watu wawili ama watu watatu. So preferably labda kunaweza kupatikana zaidi ya watu 100.
Hii inatuonyesha kuwa hapa bado kuna watu wengi ambao wako chini ya ardhi. So we are calling a multi-agency approach kwa sababu kaburi zinazidi kuwa nyingi, kila kukicha zinakuwa identified mingi.
Familia na mashirika ya kijamii zikiitisha serikali kuongeza idadi ya maafisa wanaohusika na zoezi la kufukua miili ya waliozikwa, mbali na kushinikiza kuendelea kuzuiliwa kwa mhusika mkuu ambaye ni mmiliki wa kanisa la Good News International, Pastor Paul Mackenzie Nthenge, ambaye anayezuiliwa.
Believe that more children may have died kwa sababu hawawezi kuzuia njaa. So right now we are still counting, tuhesabu ni watoto wangapi, tuhesabu ni wamama wangapi na wazee wangapi ambao wamekufa sehemu hii, and we want yule pastor ambao ameshikwa aendelee kuwekwa in custody because we don't want interference katika hii investigation ambayo inaendelea.
So tunataka multi-agency approach in a way that hii exercise iishe haraka na tuanze kutafuta hiyo process ya justice iendelee kwa haraka. Na we are condemning this act yenye imefanyika hapa kwa sababu tumeona most of the victims wenye tuko nao hapa leo ni wanawake na watoto. Na kama watoto ndio wengi ambao ni victims mahali hapa, inamaanisha it's a danger to the next generation. Na hii yenye imefanyika hapa, mind you, si ya Wakenya tu peke yake, ina involve mpaka watu kutoka nchi za nje pia. Tumeona kuna kaka yetu ambaye pia ni anatoka kule Nigeria na mtu wake pia wako hapa, walikuja na bado hatujawapata.
Wakati huo polisi wanasema mhubiri Paul Mackenzie ameanza mgomo wa kususia chakula korokoroni, huku polisi wakiendelea na uchunguzi, ambapo wafuasi wa kanisa lake wanadaiwa kufariki wakifunga na kisha kuzikwa kimya kimya. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.